Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Stori kubwa imekuwa ni kuna sauti ya Haji Sunday Manara inatembea sana mtandaoni mle, kama umefuatilia, kuhusiana na masuala mazima ya uandikishwaji wa kielektroniki. Uandikishwaji wa kielektroniki bwana, ulianza kwa Simba. Simba ndo walikuwa waanzilishi wa uandikishwaji wa kielektroniki, lakini baadaye mambo sijui yakagoma vipi, mimi sielewi. Wakajikuta Simba ile jambo linawashinda, wakaachana nalo. Wakaja Yanga na Engineer Hersi Said wakaamua kulishika lile jambo, limewaingizia fedha na maisha yanaendelea. Tujikite kwanza kwenye swala zima la kwamba kwa nini yani uandikishwaji wa kielektroniki, usajili wa kielektroniki, kwamba unaanza kwenye timu kubwa kama Simba alafu inafika sehemu inafeli. Yani ni kwamba viongozi wanafelisha mambo, ama ni kwamba jambo halikulipa, ama tu serious wa watu wenyewe, ama kuna kipi? Yani unaweza kuna kitu kinafikirika hapa, yani unakifikiria mpaka inafika sehemu unasema kwamba kwa kuwa ni mpira wetu wa Tanzania kivyetu vyetu, kuna baadhi ya mambo hayahitaji uende kichwa kichwa, yanahitaji utulize akili. Shatuliza akili ndio unasema, unaanza sasa kwamba unaanza kungamua kwamba lipi bora, A na B yapi yanafaa hasa kwenye afya ya mpira wa Tanzania. Sawa, kipindi Haji Sunday Manara akiwa Simba Sports Club walikuja na hiyo plan, uandikishwaji wa kielektroniki kwa wanachama wake, lakini ikaja kufa hii mambo, na imekufa katika mazingira ambayo haieleweki.
Mali bila daftari maana yake unafanya inaisha Bila kujua.
Inaisha bila kujua.
Lakini naamini siku zote kwamba mpango mkakati ambao uliweza kuwekwa, ukiwa na mpango madhubuti, mpango imara ambao umeweza kuweka, siku zote ndio ambao unafanikisha kila jambo ambalo unalolipanga. Sitaki kuwatupia moja kwa moja lawama uongozi wa klabu ya Simba. Kuna uwezekano labda uliweza kuanzisha, lakini baada ya kuona kwamba mwitikio ulikuwa ni mdogo, lakini pia kukawa hakuna usimamizi imara, kwa sababu nina imani kwamba kungekuwa na usimamizi imara mpaka leo hii tungeweza kuona kwamba Simba wanaweza kuendelea nao huo usajili kwa kutumia mfumo wa kisasa zaidi, kwa sababu mfumo wa kisasa maana yake ni kwamba unawapata wanachama, kwa sababu tunazungumza kwamba mimi ni shabiki wa Simba, mimi naumia, lakini sasa wewe mchango wako kama mshabiki ni upi kwenye klabu hizi za Simba na Yanga? Hasa baada ya kuweza kuona kwamba tunakuja na mfumo ambao tutamtambua mshabiki wetu mwanachama, kwa sababu huo mfumo maana yake ulikuwa ni wa kwamba kuna kadi za wanachama, lakini pia kuna kadi za mashabiki, ambapo wewe kama shabiki utakuwa na uwezo wa kuweza kuchangia chochote kwenye klabu yako ya Simba. Hasa baada ya uongozi wa Simba kuweza kukaa kwa kujadili kwa kina kirefu kupitia bodi ya Simba, walikuja na mpango huo kwamba tuwe na kadi za kisasa, mfumo wa nini wa kisasa, ambao huu mfumo wa kisasa unamtambua mwanachama wetu, lakini pia unamtambua mshabiki wetu wa klabu ya Simba. Lakini sio tu kumtambua, bali tuweze kutengeneza mazingira ambayo sasa yanaweza kutusaidia hata klabu, kwamba hata yule mwanachama aweze kujiona kwamba naye pia ni sehemu ya umiliki wa klabu ya Simba, hata mshabiki naye pia aweze kujiona sehemu ya umiliki wa klabu ya Simba. Ndio maana sasa kukawa na mfumo kama huo Yes, kadi za kisasa.
wa kielektroniki. Msikilize Haji Sunday Manara kipindi hicho, sio sahihi. Sasa jamani, Manara akafungiwa. Sawa eh? Ameshafungiwa Manara. Hii sauti ni ya zamani. Mtu asije akaanza kusema kwamba mbona Manara kafungiwa tunamsikia Sibuka. Hii sauti ya zamani. Kipindi hicho Haji Sunday Manara akiwa Simba.
Mradi ambao ulikuwa kwanza unawakurubisha wanachama na washabiki ndani ya klabu yao, lakini ilikuwa ni income kubwa kupitia Equity kama unakumbuka. Huku brother, nikikwambia hela iliyoingia official kwa klabu utashangaa, utashangaa. Na kidogo spidi yake mwaka huu kidogo imekuwa ndogo. Sisemi kwa sababu mimi labda nimefungiwa, lakini mimi nilikuwa nimeupenda ule mradi, kwa hiyo nikawa naufanya kama mtoto wangu wa kumzaa. Nikawa chochote, yani katika kila press conference nikawa nimeset Permanent agenda kwenye press zangu kuzungumzia swala la wanachama kujisajili na washabiki. Ilikuwa na, bila watu kujua kwamba hii ni permanent agenda. Niliweka kila press, nitatamba habari za Yanga, nitazungumza, nitajisifu timu yangu, lakini lazima nichomeke permanent agenda ya kuhusu namna ya kusajili, namna ya kushawishi watu wajisajili katika ule muundo. Mmeacha project kubwa, wenzenu wameianza baada yenu, washateko. Sasa ni kitu cha kawaida, ni ushamba kwa mwana Yanga sasa hivi kutokuwa na kadi ya mwanachama. Ni kabisa ni mshamba, anajiona mbele ya watu hafai. Tukaweka strategy magrupu ya WhatsApp, hujajisajili out, hujajisajili out, hujajisajili. Nani atakubali asikae kwenye magrupu ya Yanga timu kwenye mafanikio? Umeona brother? Kwa hiyo kuna vitu nyinyi mnaviongea lakini hamvitekelezi. Wenzenu wanachukua pengine hivyo hivyo, wanavimodify, wanaviweka katika mfumo wao mzuri mwepesi, wanavitekeleza. Ndio tofauti hiyo kubwa. Ni ukweli mchungu, lakini hiyo ndio tofauti kubwa sana sana. Niko hapa Yanga naona na nilikuwepo huku kwenu najua.
Sawa, umemsikia vyema Haji Sunday Manara eh? Akijaribu kuzungumzia sakata zima la lile ambalo lilikuwepo pale Simba Sports Club. Ili sakata la nanili la wanachama Yanga wasivimbe viburi huko waliko, wavimbe vichwa kwamba wao ndo wameanzisha. Hii imeanza kwa Yanga.
Kuna watu walianzisha Simba.
Kwa Simba eh. Hii limeanza kwa Simba Sports Club. Walianzisha Simba, baada ya kuanzisha Simba na nakumbuka kipindi kile cha Senzo, kama unakumbuka.
Senzo Mbatha.
Anaapisha magoli, anaingia Senzo. Baada ya kuingia Senzo ndo wakaleta kujiandikisha kielektroniki.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Wakapiga hatua kubwa sana Simba. Sawa, anakuja anaondoka Senzo, baada ya kuondoka Senzo akabaki Barbara. Kumbuka ukibaki kiongozi kuna vitu ambavyo lazima na wewe uanze kuonyesha kwamba yes na mimi nipo, si ndio? Babla akaja na vitu vyake. Huo mradi uliendaenda kipindi cha Babla, ikafika sehemu ukawa kama hauna nguvu sana, wakabadili. Unaona? Baada ya kubadilika akaja na project nyingine nyingi sana Barbara Gonzalez. Na nyingine zilizoletwa, hata hii hamasa anayoifanya Ahmed Ali hii ya kispika hii, huo ni mradi ambao ulianza kipindi kile cha Barbara Gonzalez kwamba kumfuata shabiki kokote aliko.
Alipo.
Unaona? Wakawa wamefanya kitu kizuri sana Simba, lakini kwenye huu wa kujiandikisha kielektronic wakaona kwamba kama unawachelewesha kufikia malengo.
Malengo.
Unaona? Wakaleta, kulikuwa na nini wale Morafiki, unakumbuka wale Morafiki wale yale mananili yale kulikuwa na madubwasha hivi yanawekwa uwanjani kule, katuni zile Morafiki, lakini hazikuwa na impact sana zile, yani hazikuwa na faida ya fedha sana.
Rafiki wa Simba. Katuni zile midori zile. Kila kiongozi anaingia naye pia na dira yake, lakini mimi na imani kwamba ukiachilia mbali katiba, kwa sababu najua kwamba Simba na Yanga of course ni vilabu vimoja vikubwa sana, lakini sasa changamoto kubwa, kuna uwezekano ukawa na katiba lakini ukaweza kukosa dira ya klabu ni ipi, kwa sababu hata leo tunapozungumza hapa katiba zipo, lakini dira ni ipi? Kwa sababu kama kungekuwa na dira kwamba ukiachilia mbali kwamba kuna katiba, lakini tukawa na mwongozo kama dira yetu kwamba kufikia mwaka 2035 Simba iwe imeingiza mashabiki kadhaa kwenye mfumo husika. Yaani maana yake Simba iwatambue mashabiki kadhaa kwenye mfumo husika. Lakini ukitoka kwenye mashabiki, Simba iwatambue wanachama kadhaa kwenye mfumo husika. Baada ya hapo sasa tutakuwa tunajua kwamba Simba ina wanachama kadhaa, lakini pia Simba itakuwa imeingiza kiasi kadhaa kupitia mfumo ambao imeweza kuanzisha kwa ajili ya kuweza kutambua mashabiki na wanachama wake popote pale walipo. Lakini kutoka hapo utajua kwamba kwa Tanzania hii Simba tuna mashabiki hai kadhaa, lakini pia tuna wanachama hai kadhaa ambao moja kwa moja wapo kwenye mfumo husika. Kila kiongozi anayeingia kuna uwezekano akafuata katiba, lakini kuna uwezekano akaja na maono yake tofauti kabisa na ya klabu
Tofauti kabisa na club.
kabisa. Kwa sababu angalia, alikuja Senzo Mbatha. Senzo Mbatha yeye lengo lake ilikuwa ni kupanua Simba katika masoko, na kweli pale alifanikiwa. Anakuja Barbara Gonzalez, yeye akademand sana sana kwamba Simba kuweza kuitangaza katika masuala mazima ya kiushindani katika kwa bara la Afrika. Of course alifanikiwa. Amekuja Imani Kajula, hatujui yeye lengo lake ni lipi. Lakini kama kungekuwa na dira ambayo inaongoza kwamba kila kiongozi atakayeingia kwenye klabu ya Simba, kwenye klabu ya Yanga, dira ya Yanga na Simba ni hii, Kuna uwezekano mkubwa kwa leo hii Simba na Yanga tungekuwa tunazungumzia ushindani wa hali ya juu, tungekuwa tunazungumzia Simba ambao wana washabiki wengi, tungekuwa tunazungumzia Simba ambayo inapata kipato kingi kutokana na wanachama wake na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini leo hii kuna mtu huko yupo anasema kwamba mimi ni shabiki wa Simba lialia, lakini ukimuuliza wewe kama shabiki wa Simba lialia una mchango gani kwenye klabu ya Simba ama una mchango gani kwenye klabu ya Yanga?
Haelewi.
Hajui chochote. Lakini kama kungekuwa na mwongozo wa kuweza kuongoza mashabiki, kuna uwezekano Simba na Yanga wangepata mavuno, wangepata pesa moja nyingi sana kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wanachama wake. Lakini leo tunasema kwamba mimi ni shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa Yanga, lakini ukiniuliza kwamba una kadi ya wanachama? Sina. Una kadi ya ushabiki? Huna. Kwenye mchango huu ambao unao kama shabiki wa Simba, shilingi ngapi umechanganya kwenye klabu ya Simba? Hajui chochote. Lakini bado anaendelea kuumia kwamba mimi shabiki wa Simba. Lakini ukimuuliza mchango wake ni upi kwenye klabu ya Simba, hajui chochote. Lakini sasa uongozi wa Simba ama uongozi wa Yanga walikuwa na uwezo wa kumfikia huyu mshabiki kuhakikisha kwamba anamtengenezea mazingira ambayo naye awe sehemu ya klabu ya Simba ama sehemu ya klabu ya Yanga. Lakini miradi yote ambayo inayoanzishwa hakuna maendelezo wake.
Haya bwana, tutafika tu, tutafika tu.